Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, nitaanza mstari wa 23. Maandiko yanasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Vifungo vya wote vikalegezwa. Sasa kuna sentensi hizi ambazo zipo katika ule mstari wa 26, anasema ghafla walipokuwa wakiomba, Mungu alivyojibu, nini kilitokea? Anasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Nataka tuongelee kwa habari ya misingi ya gereza. Misingi ya gereza ilipotikisika misingi, hapo ndipo milango ikafunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Kwa hiyo ilibidi ule upako uende ukatingishe misingi katika ulimwengu wa roho. Ile misingi ikitingishwa ndiyo inayosababisha milango katika ulimwengu wa roho. Milango, unakuta vifungo vya watu vipo, lakini imewekwa misingi ya vifungo vyao. Nataka unielewe vizuri sana, kwa sababu tunaposoma maandiko tunaona mara misingi ilipotingishwa tu, ilipotikisika ile misingi, ndipo milango ikafunguka, vifungo vikakatika. Kwa sababu gani? Imetingishwa misingi. Nataka nikuambie vizuri sana. Nilikuwa niko na maombi, namuombea mtoto wangu mmoja wa kiroho ambaye ana changamoto ya ndoa yake, ya kuingia kwenye ndoa, bado hajaoa, yuko kwenye uchumba. Na nikawa namuelewesha kwa habari ya misingi, kwa sababu yeye anapata upinzani kutoka kwa ndugu zake, kwa wazazi wake. Hawataki kabisa amuoe yule binti. Halafu mara baada ya maombi, yule baba na mama wanakubali, wanasema sasa, yani wakaanza kumpenda yule binti, wakasema sasa tunataka umuoe tena, fanya haraka sana umuoe. Halafu mara baada tu ya wale wazazi kuwa sasa wamefurahia, ghafla yeye akaanza kutokumpenda yule binti. Anasema, mimi baba, naomba tuombe tena, sijajua kama ni Mungu amesema nimuoe huyu ama nisimuoe. Kipindi ambacho kwa miaka mingi wanaomba ili wazazi waridhie, halafu ghafla unakuta wazazi wameridhia, yeye anaanza tena kumwomba Mungu kuona kama ni yeye ama si yeye. Hasa nikajiuliza, kwa miaka yote hiyo tumeomba, halafu saa hizi unataka kuanza kuuliza tena. Lakini baadaye Roho Bwana akanipa maelekezo, akasema hivi, hapo hamna kilichotatulika. Issue iko pale pale. Kwa sababu gani? Leo ametoka mzazi amekubali, yeye ameingia hampendi. Lakini hapo katikati tena palikuwa na scenario nyingine, binti naye akawa hataki, anarukaruka, tunasema mimi bwana naona hapana, hapana. Kwa unakuta kesi inatoka hapa inaenda hapa, inatoka pale inaenda hapa. Sasa hii kesi itaisha lini? Itaisha lini? Kesi hii ni ya kuharibu misingi. Yaani msingi ukitikiswa, kwa sababu msingi katika nyumba ndio unaoshikilia kila kitu, na ule msingi ukiwa imara, Chochote kinachojengwa hapo juu kinakuwa imara. Ule msingi ukiharibiwa, chochote kinachojengwa hapo juu kitaharibiwa. Ndio maana Paulo akaeleza kwa habari ya msingi ambao ni Kristo, akasema msingi huo ni imara. Mtu yote atakayejenga nyumba juu ya msingi ambao ni Kristo Yesu, hakuna kitakachotingishika kwenye maisha yake. Anasisitiza, anasema hivi, basi mimi nimeshakwisha kuweka msingi tayari. Amewawekea foundation katika ulimwengu wa roho, amewajengea wamtazame Yesu. Akasema chochote mtakachokijenga juu ya huo msingi basi hakitatingishwa na adui. Lakini katika ulimwengu wa roho pia tukiangalia katika upande wa giza, shetani huwa anaweka misingi ya mateso kwa watu. Chochote ambacho shetani anakipanda kwenye ule msingi pale kinaanza kukutesa, kinakutesa mpaka ile misingi itakapotingishwa, halafu vifungo vyake vilegezwe, kamba zikatike, hakuna kitakachokushikilia tena. Na tunaongea kwa habari ya misingi. Tunaposhughulika na misingi, tunashughulika na jambo kubwa zaidi ya yale ambayo tunayaona. Ni kama vile tunaposhughulika na mizizi kwenye mti, inamaanisha matawi ukiyakata kila siku, utayakata kesho yataota tena, lakini uking'oa mizizi tayari hilo tawi haliwezi kusimama tena. Sasa tunaangalia misingi. Kwa mfano, shetani ameweka misingi ya uharibifu ndani yako, atapanda leo maskini, halafu ukitaka kukwamuka kidogo, unaona kama fedha inaanza kuja kidogo, faraka inakuja kwenye ndoa. Halafu nakuta tena baada ya faraka unaipigana kweli, hela ipo, mnakula, lakini humo ndani ni vita tupu. Ukiomba tena faraka, faraka inaisha tu, unafukuzwa kazi. Kwa hiyo unajikuta tu unazunguka tu, unazunguka tu, unazunguka tu. Ile ni kama msingi uko imara wa uharibifu. Kila siku kinajengwa kitu kipya. Leo inajengwa veranda, kesho kibomolewa chumba kimejengwa. Yaani ile nyumba inaendelea kujengwa vikorokoro vingi tu ambavyo vinasimama kama mateso kwako. Sasa endapo kama tutaenda kuiharibu misingi, tukaibomoa misingi, hiyo misingi ikiharibiwa ndani ya maisha yako, hakuna jambo la adui litakalosimama. Tunaenda kubomoa misingi kwa sababu kama kuna mapepo ya familia na kufuatilia, hata ukienda huku utajikuta tu unahangaika huku, mara umepata ndoa, ndoa inakuwa na shida hii, mara kwa unakuta kuna watu wengine ambao hawakuwahi shughulika ama hawakupata neema kusikia habari ya misingi, wana issue, wana agenda kila siku, issue mpya. Yaani kuna kesi mpya kila siku zinazaliwa. Yaani kila siku mtoto mgonjwa, mtoto akipona, mama mgonjwa, mama akipona, sijui kuna kitu gani hiki. Yaani kuna vikorokoro, kuna series, yani kuna watu kwenye maisha yao kuna series ya matatizo. Unaweza ukawa unanielewa, yamkini wewe ni mmoja wa watu wa namna hiyo. Hauna amani, ukipata amani, una kazi nzuri lakini hauna amani. Umeajiriwa sehemu nzuri lakini hauna amani. Umepata mme mzuri, umeshafunga naye ndoa lakini amani haipo. Na ghafla uko ulikuwa unalilia ndoa, sasa ndoa imekamilika, afya tena inakuwa ni mgogoro. Mara leo unaumwa hiki, mara kesho unaumwa hiki, mara kesho kutwa unaumwa hiki. Yaani hakuna kitu kinacho stabilize, hamna kitu ambacho kiko kimesimama. Kwa sababu gani? Ukiona kuna hali hiyo, mpendwa, kama unanisikia saizi, shughulika na misingi. Haribu kusiwe na msingi wa adui uliojengwa, kwa sababu kama kuna msingi wa adui inamaanisha nyumba ya hapo juu ni ya adui kila siku. Akibomoa nyumba, kesho anajenga nyumba nyingine. Ni kama mtu aliyejenga msingi imara. Ukijenga msingi imara, unaweza leo ukajenga nyumba hapo juu ukaona kama wacha niibomoe, unabomoa unajenga nyingine, msingi ni ule ule, lakini nyumba zinazojengwa hapo juu ni nyumba tofauti. Kwa sababu gani? Adui akiweka msingi atakuchezea mpaka ushangae, mpaka siku neema ya Bwana itakapokuja kukushukia kama ilivyokushukia leo. Bwana akaanza kuyasemesha maisha yako, ukaanza kushughulika na msingi, hapo wewe ni mshindi, tena mshindi kweli kweli. Unajikuta furaha kwenye ndoa, amani, afya ipo, alafu kila kitu kipo, yani fedha ipo. Sasa watu wengine wanaanza kutiwa moyo na maisha na maneno ya duniani kwamba mtu hawezi kukamilika bwana, mtu hawezi kukamilika, dunia hii ni ya mateso, dunia hii sio yani. Sikiliza, ukiweka msingi mzuri ulio ambao ndio Kristo Yesu, ukaharibu misingi ya uharibifu, mahali hapa duniani ni mahali pazuri pa kuishi, na bado hapatageuka kuwa mahali pabaya pa kuishi, kwa sababu Mungu alipafanya pawe mahali pazuri pa kuishi, lakini yategemea upo juu ya msingi upi. Nataka nikuulize asubuhi ya leo, Maisha yako yapo juu ya msingi upi? Je, huo msingi ni Mungu ama huo msingi ni shetani? Kama msingi huo ni adui, lazima uvunje ule msingi wa adui, upande msingi wa Mungu ili uishi maisha ya furaha. Kama msingi wako unauona umeharibiwa, kuna kitu kimeharibika kwenye kwa kina Paulo na Sila kufungwa pale, ule msingi wa adui ulipotikiswa, vifungo vikakatika. Na leo tunaenda kuomba hapa, msingi utatikiswa wa gereza lako. Gereza ni yale mateso ambayo adui ameyaweka ndani ya maisha yako. Gereza ni ule umaskini ambao adui ameweka ndani ya maisha yako. Gereza ni hali ya kutokujisikia furaha. Gereza ni madeni yale. Ule msingi wa gereza lazima ukatikisike asubuhi ya leo na ukatoke, kwa sababu vifungo vinaenda kukuachia na unakuwa huru kweli kweli. Maombi ya dakika chache nitayafanya, lakini yatafanya mapinduzi katika maisha yako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umesema nasi. Tunakushukuru kwa mafuta uliyoachilia kutuhudumie. Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na ile misingi iliyowekwa inayotutesa ndani ya maisha yetu. E Bwana, ninaenda kinyume na misingi ya gereza iliyomshikilia mtoto wako huyo, hata vifungo vikamkaa, hata akajikuta yuko katika hali ya umateka. Roho Mtakatifu, leo umeachilia mafuta ya kuharibu misingi ya adui, ya kutingisha ile misingi, ili lile gereza lipate kuachia, milango ipate kufunguka, hata mtoto wako huyo apate kuondoka mahali alipoteswa kwa muda mrefu, kama vile akina Paulo na Sila walipoweza kuomba. Nami leo ninaomba mtoto wako aliye katika vifungo, vifungo vya gereza vikatikisike, vile vifungo vikaachie, misingi ya gereza ikang'olewe, ile misingi ikitingishwa, kila uharibifu naachia. Nami natingisha ile misingi ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Ninaharibu ile misingi ya giza iliyowekwa kwa uimara wake kuharibu maisha haya. Ninabomoa ile misingi kwa damu ya mwana kondoo. Ninabomoa ile misingi kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninabomoa ile misingi ya uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Ninaibomoa ile misingi ya uharibifu kwa jina la Yesu. Enyi misingi ya magonjwa, bomoka. Enyi misingi ya kukosa amani, bomoka. Enyi misingi ya umaskini, bomoka. Enyi misingi ya kutokuwa na fedha, bomoka. Enyi misingi ya madeni, bomoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, misingi ya hofu bomoka. Misingi ya kutokuwa na amani kwenye ndoa bomoka. Misingi ya kutokuolewa bomoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, misingi ya uharibifu haitasimama tena ndani ya maisha yako. Ile misingi iliyokutesa kwa muda mrefu haitasimama tena katika maisha yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu misingi yote iliyokusimamisha na kukupa hofu. Ninaharibu misingi yote iliyosimama na kukutesa. Hakuna msingi utakaosimama, hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia katika msingi wa mateso ambayo adui ameyapanda kwa muda mrefu kupitia msingi aliyoweka. Ninabomoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta, asante kwa neema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninapoomba saizi, nilikuwa naonyeshwa kuna mtu mmoja ambaye ana hofu ya magonjwa, anaona kabisa kwamba mimi mbona kama nina magonjwa haya, halafu anaogopa hata kwenda kupima, anaona kama kuna magonjwa fulani. Nakwambia hivi, usihangaike wala hata usiseme naenda kupima nini. Hivi ninavyoongea sasa hivi, huo msingi adui aliyoweka wa mateso ya hofu kwa magonjwa umeanguka. Na wewe ambaye ulikuwa na mateso ya madeni, msingi umeanguka. Na wewe uliyekuwa unateseka, huna amani, huna fedha, fedha zimezuiliwa, adui ameweka msingi wa mateso, msingi umebomoka. Kila msingi kwenye maisha yako adui aliyoweka kwa ajili ya kukutesa, kupitia maombi haya umebomoka kwa jina la Yesu. Natangaza msingi kubomoka kwa jina la Yesu. Natangaza viambaza kukatika na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Kilichokushikilia kimekwisha kuachia. Ule msingi umetingishwa, vifungo vimeachia, kamba za kuzimu na mauti zimekuachia. Wewe ni mzima, wewe ni mwenye afya, wewe ni mwenye amani, wewe ni usiye na madeni, wewe ni mwenye milango iliyo wazi. Hakuna uharibifu tena utakaosimama kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaona misingi imeanguka kwenye biashara yako, ile misingi ya adui. Ninaona misingi ya adui imeanguka kwenye afya yako, imeharibika misingi kwenye ndoa yako, ile misingi ya mateso ambayo unachumbiwa leo, Kesho umeachika, unachumbiwa, hamfiki kwenye ndoa, ile misingi imekwisha kuharibiwa, na hatimaye Bwana amesimamisha msingi imara. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mshindi na utashuhudia. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Basi unaweza ukashika sadaka yako njema vile ambavyo unaona ibada hii ni kubwa ndani ya moyo wako. Ishike sadaka iliyo njema sana kwa Bwana, uiachilia kwa ajili ya misingi iliyoshikilia maisha yako. Haitasimama tena, bali misingi ya Bwana ndiyo itakayosimama. Hiyo sadaka itapiga kelele. Mungu wangu akubariki. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.